Mpendwa msikilizaji wa DFM Radio, ni wakati mzuri mwingine, wakati wa Detestify, mahali ambapo tunapata shuhuda mbalimbali, tunapata kusikia safari ya maisha ya watu mbalimbali, namna vile walivyotembea na Mungu, vile ambavyo wamekutana na Mungu na hata leo wanaendelea kusimama na Mungu. Na hapa katika Detestify, watu kama hawa tunawatambua kama shujaa wa siku. Na leo niko na shujaa wa siku, mtumishi wa Mungu ambaye nitampa nafasi ajitambulishe. Yeye amekuwa shujaa wa siku, na baada ya kujitambulisha atatuambia kwa nini amekuwa shujaa wa siku. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Jitambulishe msikilizaji apate kujua jina lako, unafanya nini, na baada ya hapo tutaendelea mbele.
Jina langu naitwa Aaron Luhamba, ni mchungaji sasa hivi. Nina mke na nina watoto wengi.
Safi sana.
Yes.
Labda leo umepata nafasi ya kuwa shujaa wa siku, hebu tusikie ushuhuda wako. Karibu sana.
Ninaweza nikasema kuwa shujaa wa siku nina mambo mengi, lakini acha niyaseme machache kwa sababu kuna safari katika kutoka mtu mahali mpaka kufika mahali. Leo ninavyosema mchungaji, sikuzaliwa nikiwa mchungaji, nina hatua za awali ambazo zilisababisha mpaka kuwa mchungaji.
Okay.
Kwanza naomba ufahamu uhalisi wangu. Mimi sikuwa naitwa Aaron. Jina langu la awali kabisa nilikuwa naitwa Haruna Abbas Luhamba Mrisho Tandika. Hilo ndio lilikuwa jina langu. Nimezaliwa kwenye familia ya kidini. Baba yangu alikuwa ni shehe mkubwa tu. Na mimi nilikuwa ni Muislamu, si tu maamuma, ni Muislamu ambaye nimeisoma Korani.
Okay, sawa. Mtumishi hapo hapo, manake lazima tuende sawa.
Yes. Okay.
Ukisema Muislamu mamuma, yani unamaanisha nini?
Nikisema Muislamu maamuma ni mtu aliyezaliwa kwenye wazazi wake ni Waislamu na ana jina la Kiislamu lakini hajui nini Uislamu, wala hajasoma. Huyu anaitwa maamuma.
Okay.
Okay.
Tuendelee sasa.
Sasa mimi sikuwa maamuma. Ninachosema sikuwa maamuma, mimi nimesoma dini kuanzia shule ya msingi. Nilipokuwa nasoma shule ya msingi, nimesoma shule ya msingi nikiwa nafundishwa dini, nimesoma Uislamu ndani. Na nikaweza kwenda kusomea elimu ya juu ya Uislamu, kwenda kusomea ualimu. Certificate yangu nimechukulia Yemen. Certificate ya ualimu nimechukulia Yemen, lakini pia nikaenda kusomea sheria.
Labda kabla ya, ukisema Yemen, manake watu wengine wanaweza wakafikiri labda Yemen labda ni maeneo fulani ya Arusha, labda Yemen ni wapi?
Hapana, Yemen ni nchi za Kiarabu.
Okay. Kwa hiyo ulienda kusoma nchi za Kiarabu,
Nilienda kusoma nchi za Kiarabu na ndipo nilipata cheti changu cha kuwa mwalimu wa dini ya Kiislamu.
dini ya Kiislamu. Okay.
Lakini baadaye kwa sababu nilikuwa umri wangu bado mdogo na nilikuwa watu wangu walioniongoza walipenda niendelee kusoma, kwa hiyo nikaendelea kusomea vitu viwili, kozi ya vitu viwili. Nilienda kusomea sheria, pia ndani ya sheria nilienda kusomea elimu ya viumbe. Na certificate nimechukulia Dakar, Senegal.
Hivi vitu ulivyokuwa unasomea sheria pamoja na elimu ya viumbe vilikuwa na uhusiano wowote na elimu ya dini uliyokuwa unasoma?
Ndiyo vina uhusiano kwa sababu sheria ambayo nilikuwa naisomea leo, kama ningekuwa bado kwenye Uislamu na Tanzania ikaruhusu sheria za Kiislamu kuingia kwenye serikali yetu, yani ile kadhi court, mahakama ya kadhi, ina maana mimi kama ningekuwa kule ningekuwa hakimu, kwa sababu nilikuwa ni mwanasheria, ningekuwa mwanasheria wa Kiislamu.
Okay.
Lakini tunapozungumzia elimu ya viumbe ni tawi lingine kabisa. Elimu ya viumbe tunaweza tukasema ni masomo ya shirki. Shirki, tunapozungumzia shirki tunazungumzia unasomea habari ya elimu ya viumbe, ni kama elimu ya uchawi ambao nilisoma nikachukua certificate Senegal.
Ngoja kwanza. Elimu ya viumbe uliokuwa unasomea wewe ni sawa na elimu ya uchawi.
Ndio. Sawa kabisa.
Na wewe ulichukua certificate ya elimu ya viumbe.
Ndio, nilichukua.
Kwa maana nyingine ulichukua certificate ya elimu ya uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo una elimu ya uchawi kwa maana ya hiyo certificate, yani okay, tuendelee mbele.
Sawa kabisa. Ninayo elimu. Yeah, ninayo elimu. Yeah, ninayo hiyo elimu ya uchawi. Lakini nilipotoka sitazungumzia ndani sana juu ya hiyo elimu.
Okay, sawa. Lakini pia hebu hapo, lengo la kuchukua elimu ya uchawi ilikuwa ni kulikuwa matumizi yake yalikuwa yana
Yes. Okay, niweke wazi elimu ya Uislamu. Unajua unaposoma Korani, ndani ya elimu ya Uislamu kuna matawi.
Kuna elimu dunia na elimu akhera. Elimu akhera ni elimu itakayokusaidia wewe masuala ya kwenda mbinguni, kama tunasema utaenda kuishi peponi.
Sawa.
Hayo masuala ya peponi ndio unayajifunza na kutaka kuyafuata. Lakini tunaposema elimu dunia, tunajifunza vitu vya hapa duniani katika ulimwengu wa roho. Ninaposema kusoma elimu ya viumbe vya rohoni, na ngoja nikuulize kaswali kadogo tu kamoja. Unaweza kumuona mgeni anakuja nyumbani kwako, alafu unatoa viti ndani unapeleka nje ili mkae. Yule mgeni kama umeshajaribu kunote kitu, hawezi kukaa tu kwenye kitu kwa sababu umekiweka wewe. Lazima atakishika akitingishe kidogo. Akitingisha au akisogeze, yani lazima tu atakishika kwanza. Yani okay, umemwekea kiti, kuna uhakika gani wa kuamini, wa kutaka kujiaminisha kwamba iko salama? Lakini lazima atakishika, atakisogeza kidogo ili akae. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunasema ni elimu ya viumbe vya rohoni. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila mwanaume ni mfalme. Kwa hiyo mgeni akija nyumbani kwangu ni mfalme aliyenitembelea mimi mfalme. Sasa kwa sababu yeye ni mfalme na mimi ni mfalme, na yeye amenitembelea kwangu, mimi ni mfalme mkubwa, yeye ni mfalme mdogo kwa sababu yuko chini ya himaya yangu. Kwa hiyo nikimpa kiti lazima atakitwist kwamba anataka kueleza kwamba mfalme huwezi kuniandalia kiti mimi mfalme. Kwa hiyo anaonyesha kama anataka kujiandalia mwenyewe, lakini ni elimu kubwa sana katika roho.
Sawa, haya tuendelee mbele.
Okay, nilipotoka Senegal nikaja Tanzania. Mungu alinisaidia, nilisoma nikiwa na umri mdogo sana. Mwaka 96 ndo nilikuwa nimetoka Yemen. Baada ya kuja Tanzania nikawa mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida. Kijana mdogo kuliko wenye viti wote Tanzania nzima. Na kipindi hiyo Mufti Hemedi bin Jumaa bin Hemedi ndo alikuwa mufti mkuu wa Tanzania. Kwa nilifanya kazi, si kufanya muda mrefu, takriban miezi 6-7. Nikaondolewa pale Manyoni nikaenda Singida. Nilipofika Singida nikawa mwalimu wa chuo cha Kiislamu pale Singida. Lakini kipindi hicho Singida mjini, Singida hapo karibu na soko kuu la Singida mjini, pembeni ya soko kuu kuna msikiti ambao leo unaitwa msikiti wa Mashia Ithna Ashara.
Singida mjini. Manake Al-Azhar sio wana
Acha Al-Azhar. Shia Ithna Ashara.
Sasa siwezi kutamka sana hayo majina, lakini okay, nafahamu ni nyumbani kwetu kule.
Okay. Yeah.
Okay, hapo Singida.
Nilipofika pale mimi nikawa nimetoka BAKWATA, nikawa nimejiunga na ile dhehebu la Mashia. Kwa sababu niliwapenda sana Mashia, wao wanaifundisha Korani vizuri sana. Unajua tukitaka tuipate elimu vizuri sana ya Korani, Waislamu wengine wanaifundisha kwa kuighani, kwa kuiimba. Lakini hawa jamaa wanaifundisha, tunasema wanaifundisha kwa kuichambua. Mtu hata kama unachukua kalamu unataka kuandika, unaandika, kwa sababu wanatufundisha kwa herufi moja moja. Kwa hiyo nilipenda kile, nikaenda nikajiunga kwenye chuo chao. Baada ya kujiunga kwenye chuo chao, pale wakanichagua nikawa kiongozi, nikawa mwalimu tena. Maana kwa muda mfupi tu nikaweza kujifunza vile vitu vichache, baadaye nikawa mwalimu, nikaanza kufundisha na nilikuwa mwalimu kwa sababu nilishasomea sheria Dakar. Nilipofika pale nikawa mwalimu wa fiqh, kufundisha nidhamu na usafi ndani ya Uislamu. Nilipokuwa nafundisha pale sikukaa muda mrefu sana, wakawa wameniondoa wamenipeleka Arusha. Sasa hapo Arusha ndo ninaweza nikaongelea kirefu sana safari yangu mpaka kukutana na Yesu. Nilipofika Arusha nikawa mwalimu wa chuo kikuu cha Kiislamu kiko Arusha Majengo. Nilipofika pale wakati 98.
Huo ni mwaka gani? 98.
Yes.
Wewe ukawa mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Kiislamu pale Arusha.
Wa chuo kikuu cha Kiislamu Yes. Pale Arusha. Wakati ninafundisha pale, mimi nilipotoka Manyoni, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa BAKWATA, nilikuwa na ile timu ya watu tunasema kwamba tunataka wachunguzaji wa maandiko, yani tunaita wachunguzaji wa maandiko. Ina maana ni Waislamu ambao wanataka kuichukua Biblia, wanachambua vipengele ili kupingana kwa hoja na Wakristo barabarani. Kwa mimi nilikuwa naiongoza hiyo timu
Uchambuzi wa maandiko ya Biblia.
Ya Biblia. Yaani tunataka tuchukue uhalisia wa Biblia tukaupotoshe kwa watu wanaoiamini Biblia. Maana tulikuwa tunajua Wakristo wengi sio wasomaji wa Biblia.
Na mlikuwa lengo lenu lilikuwa ni hilo, yani manake mlikuwa mmekusudia kabisa lengo letu tunataka tusome Biblia ili tuweze tuijue Biblia alafu tukawapotoshe hawa Wakristo kwa sababu pia sio wasomaji wa Biblia.
Hilo ndio lilikuwa lengo sana. Ili tuweze Makusudi, kwa sababu sisi tuko kwenye
makusudi kabisa.